Mwanaume mwenye akili timamu hawezi kumruhusu mke wake kutembea uchi. Kwa kutembea uchi anamuadvertise kwa mwanaume mwingine. Maana yake unatangaza she's available to anyone atakayeona tangazo hili. Wakati Mungu anataka tunapokuja kwenye nyumba ya ibada tujitakase roho, tujitakase mwili, tusitiri roho zetu na mabaya na tusitiri miili yetu na ubaya. Inageuka sasa nyumba za ibada, mtu anaingia apendavyo, na tunatumia sentensi Mungu atazami nje, anatazama moyo. Wapendwa, Mungu anatazama na nje. Yeye ndiye aliyempa Musa sheria ya mavazi ya ibada. Makuhani wanapaswa kuvaaje na sisi watakatifu tunapaswa kuvaaje? Sio tuangalie wengine wana mavazi ya ibada tunasema kwetu sisi hatuna mavazi ya ibada. Hiyo ni aibu kumkaribisha shetani kwenye madhabahu kwa kigezo. Mungu anatazama sura ya nje, lakini Mungu anatazama vyote. Angekuwa anatazama ndani, asingesema toa mwili. Mwili ndio unasitiriwa, mwili ndio unahifadhiwa, mwili ndio unarepresenti kama sadaka. Unatoaje sadaka uchi alafu unaileta mbele za Bwana, wakati ukitaka kutoa sadaka ya thamani unaiweka kwenye bahasha? Kwani mwili wako usiuweke kwenye bahasha? Yaani tunageuza.